Tangaza mimi nimeokoka, vita ni halali yako. Na hivyo vita ndivyo wewe vinakutoa katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine ya kiimani mara baada ya kuvishinda vile vita. Ukishashinda. Lakini ukianguka tayari ndio ushakuwa mboga ya shetani. Hapo moja kwa moja kwamba ndipo tutakuja kukuunganisha kwamba wewe una utumishi wa msisimko, sio utumishi wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na utumishi wa msisimko, kuna vitu ambavyo vitakuwa haviendi sawa. Utaitwa mtumishi wa Mungu ndiyo, lakini kuna vitu ambavyo bado vitakuwa haviwi sawa, kwa sababu una utumishi wa msisimko. Lakini utumishi ukishatoka ndani, kwanza utapata matunda mazuri, utamtumikia kwa ustadi Mungu, kwa sababu kila kitu kipo ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu kikiwa ndani yako, hata atokee mtu wa kukuvunja wewe moyo, hautovunjika, kwa sababu kila kitu kipo ndani yako. Kila kitu kipo ndani yako. Yaani ni sawa sana vile mtu wewe una fani fulani. Ile fani umeenda kuiweka sehemu fulani. Labda wewe ni fundi ambaye unatengeneza magari. Anatokea mtu anakuambia kwamba bwana, usiweke hii sehemu, usiweke sehemu hii hapa garage. Sio garage au ni intaji? Ni garage.
Yes.
Hapo patakuwa hamna wateja. Umeshaona? Sasa wewe unaamini ya kwamba kila kitu unakiweza kwa sababu una ustadi na kila kitu na kipo ndani yako. Unajikuta mwisho siku unaweka garage pale. Mtu wa kwanza anakuja ameharibikiwa, anakuja anatengeneza, gari yake imekaa vizuri, anakaa almost mwezi mmoja gari lake halijaribika, anaanza kuambia pale mimi naenda gereji fulani. Tayari Mungu ana, yani Mungu kupitia yani kila kitu ambacho ulichokitengeneza wewe, tayari mwisho wa siku unaanza kwenda sifa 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 mpaka watu wengi wanafanya nini? Wanakufahamu. Umeshaona? Lakini kwa siku ya kwanza, siku ya ngapi, watu wanakuwa wanakuvunja moyo, wanakuwa wanakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwa habari ya utumishi wa Mungu, utumishi ule wa ndani ndipo unakuwa na, yani ni sawa sana vile sasa una ustadi wa kitu, unauelewa na kitu.